Leo sasa ningetaka tuongelee Alibaba. Huyu Alibaba ameenda US, ameenda kupiga kampeni yake, lakini kabla aende US, Alibaba alikuwa kwa mlima, alikuwa Mount Kenya. Mount Kenya akaambia watu kwamba yeye na UHURU wamefanya kazi na wametengeneza mabarabara, wametengeneza madamu, wamefanya kazi na UHURU vizuri. Lakini ametoka kwa mlima direct, sababu tour ya mwisho alifanya ilikuwa Nyeri, akatoka hapo ameenda US. Sasa amefika US, amepaka UHURU matope. Ameambia watu wa US, amewaambia vitu saba. Kitu ya kwanza amesema UHURU ni kwamba anapendelea matajiri. UHURU anapendelea matajiri. Sasa matajiri wengi Kenya hii ni Wakikuyu, hiyo tunajua. So maana yake UHURU anapendelea Wakikuyu. Kitu ya pili amesema UHURU alishindwa kuongoza Jubilee. Kushindwa kuongoza Jubilee hakushinda, bali ni yeye aliamua kutumia Jubilee vibaya kufanya campaign badala wafanye kazi. Kitu ya tatu amesema UHURU anatumia serikali kuhangaisha watu wa UDA. Watu wa UDA hakuna mtu anahangaisha. Opposition lazima ihangaishwe ili isicheze na serikali. So si UHURU anahangaisha hivyo. Kitu ya nne amesema ni kwamba kuna hofu ya kuibiwa kura. Kura yeye ameshinda akituambia yeye, mkimwangalia ni mtu anaibiwa kura, na kitu akasema hakuna kura zimeibiwa Kenya, watu hushinda. So amegeuka aje mpaka akaona ataibiwa kura? Kitu ya tano amesema ni kwamba UHURU ameweka vijana kwenye madeni. Si UHURU ametuweka yeye. UHURU alikuwa anaenda analeta pesa ya kufanya miradi, yeye anaiba. Angeacha hiyo pesa ifanye miradi, madeni mingi kwa so ile pesa yote ameiba ndiye anasema sasa ni kwa miradi. Mtu ametoka kwa madeni ni yeye, sababu ya kuiba pesa yetu. Kitu ya sita amesema ni kwamba UHURU ana fund tribal parties. Yeye alianza na tribal party akajiita URP, ilikuwa chama ya Wakale, akakuja akaingia nayo Jubilee. Jubilee ukiangalia hivi, it was not tribal party, ilikuwa ya Mount Kenya na Rift Valley, part of Rift Valley.